Ni matumaini yangu Waislamu wote duniani wanajiandaa na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nami niwaombee na nijiombee tuweze kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuweze kuyafanya yote yanayotakiwa kufanywa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wema huo, ukarimu huo na kila kinachostahiki tusiishie ndani ya mwezi wa Ramadhani, na baada ya kumaliza Ramadhani tuoneshe wema, tuendelee kusaidiana, kuelimishana na kuhudhuria madarasa mbalimbali ili tuendelee kuelimika na tupate mengi yanayostahiki kuyapata baada ya kujifunza na kuchuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nina ujumbe mfupi sana, ni kama sadaka yangu kwa wanao changamoto au wanaosumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa kisukari. Wengi wanaamini ukiwa na sukari huwezi kupata suluhisho. Sukari haina dawa. Hata rafiki yangu mmoja katika taifa la Kiarabu aliwahi kunitumia kipimo kinachoonyesha sukari yake iko 7. Niseme maneno machache sana. Kutibu sukari kuna aina nyingi sana. Kuna kushusha kiwango cha sukari katika damu. Huko sio kutibu sukari, ni kuondoa sukari iliyoingizwa kwenye damu baada ya kongosho kushindwa kufanya kazi yake kwa ufanisi. Sukari ile inaingia kwenye damu na inaharibu utaratibu na inaozesha mwili wa mwanadamu. Ndio maana mwenye kidonda akiwa na sukari ana kidonda, kidonda chake kinapata wakati mgumu sana kupata suluhisho. Wengine wanakwenda mbele zaidi kuhakikisha wanachuna na wanakata kuondoa alama fulani au dalili fulani ya kuharibika ili ije dalili njema, lakini wanashindwa kufahamu kuwa chimbuko na chanzo kinachopelekea tatizo hilo ni kitu gani. Nimeamua kujitolea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba nieleweke, ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika taifa hilo ambalo niliokuwepo muda mchache uliopita au masiku machache yaliyopita, itakuwa inauzwa riali 10 kwa msaada. Baada ya Ramadhani kuisha haitopatikana kwa kiasi hicho, na dozi hiyo ni ya wiki moja tu. Lakini usisahau tulitoa 4A5 ambao tunaamini ni suluhisho la moyo, ni suluhisho la sukari, ni suluhisho la VVU na maradhi mengineyo mengi yanapata suluhisho la kutosha, kansa na kadhalika. Lakini hii inakwenda kwenye sukari tu na ni wiki moja, ni wiki moja. Kwa tunaitoa kama sadaka yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninachokifanya ni kuwasiliana na wenzetu wanaoishi katika taifa hilo. Tukipata watu wa kupeleka dawa hiyo katika taifa hilo, watawasambazia watu, au yule anayetaka kuwa wakala asiuzi zaidi ya riali 15, kwa sababu lengo ni kutoa msaada, sio vinginevyo. Na lengo hili ni mwanzo siku ya kwanza Ramadhani hadi siku ya mwisho ya Ramadhani. Tukichelewa kupata mtu wa kutusafirishia inaweza ikachukua muda, lakini tunaamini na tulipenda kwa uwezo wa Mungu siku 3-4 ndani ya Ramadhani wagonjwa watumie wakati wa iftari, wakati wa tarawehe, wakati wa daku, dalili zote za sukari, sukari itashuka na atapata afya na atafanya shughuli zake zote bila changamoto yoyote, na sukari kwake itakuwa ni tatizo lililopata jawabu ya kutosha na kwa muda mfupi mno. Ninawasiliana na wawakilishi wetu au nitawasiliana na dada yangu Moza ambayo yuko katika taifa la Omani ili aweze, kama atakubali na yeye kufanya hivyo atafanya, lakini bado tunamtafuta ajenti wetu au mwenzetu anaofanya kazi huko ili tuweze kumpelekea na yeye aweze kuwasambazia watu. Lakini lengo, narudia, ni sadaka, si vinginevyo. Na lengo ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani jambo hilo halitoendelea, na kama litaendelea ni kwa gharama ambazo ni kubwa zaidi kutokana na changamoto husika. Ujumbe huu tutaupeleka YouTube, ujumbe huu tutaupeleka kwenye namba zote za WhatsApp pasipo kumlenga mtu. Tunapotuma ujumbe hatumkusudii mtu. Kuna watu najua hawapendi kwa sababu labda MB au vipi, hatuwezi kujua, lakini dhamira ni taarifa. Wewe inaweza isikufai, lakini ndugu yako inaweza kumfaa au mwingine inaweza kumfaa. Ni wazo hilo ambalo tunalifanyia kazi mpaka kesho.
Tutajaribu kuwasiliana na ndugu zetu wanaoishi nje ya bara letu, tuone wanawezaje wakaifikisha huduma hiyo kwa niaba ya kuwasaidia wenye changamoto ya ugonjwa wa kisukari. Lakini kumbukeni, kila inapofika mwezi wa Ramadhani tunatoa 50% kwa watu wenye kansa, kwa watu wenye sukari, kwa watu wenye VVU na kadhalika, upande wa Tanzania na magonjwa mengine kwa kiasi hicho cha 50%. 50% tunatoa sisi, 50% anatoa mgonjwa. Yoyote mwenye changamoto hiyo, mwenye kulitaka hilo, ni vizuri sana akatumia hivyo. Lakini vile vile ni waombe wagonjwa wangu wa HIV, chai hii waitumie ili ilete wepesi na kuifanya damu kuwa nyepesi zaidi, lakini yenyewe itakwenda ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Baada ya Ramadhani jambo hili litakuwa lipo hadi pale tutakapozindua kliniki yetu. Tutaandaa utaratibu mzuri, lakini tunamtegemea Mwenyezi Mungu kuhakikisha haya tunayosema yanakuwa na kila kitu kinakwenda vizuri. Niwatakie Waislamu wote maandalizi mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, atuwezeshe tuweze kufunga kwa amani na utulivu wa kutosha kila mahali alipo muumini wa Kiislamu. Mungu ibariki Afrika. TR-MSigwa.